Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Getrude Lwakatare amekuwa kivutio bungeni baada ya kuanza kuchangia kwa mara ya kwanza tangu uteuzi wake, huku akitoa ushauri kwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kufanya upembuzi yakinifu wa kodi mbalimbali zinazowarudisha nyuma wawekezaji na wafanyabiashara, pia akitaka kuimarika kwa nishati ya umeme. Kujua mengi aliyoyazungumza, fuatilia.
Ningependa awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Jehova Mungu wa mbinguni, Elishadai mwenye uwezo wa kunirudisha tena bungeni. Namshukuru kwa afya, namshukuru kwa uzima wote, tumeweza kufika salama na kulinda familia zetu. Mungu wetu ni mwema, Bwana asifiwe sana. La pili, ningependa nimshukuru rais wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniona, kwa kunikumbuka, kwa kuniteua kuwa mbunge wa viti maalum katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ambariki sana sana sana. Mungu amlinde, na mwahidi ndamuombea. Mungu ampe afya njema, Mungu aweze kumpa uongozi bora na kabisa kuwe na amani na utulivu siku zote za uongozi wake. Mungu ampe maisha marefu, aishi akiona vijukuu hadi vitukuu kwa utukufu wa Bwana. Kwa kweli ni mwema, ni mwaminifu, kwa kweli ni mchapakazi, ni jembe, kwa kweli ni komando na anaweza. Ahadi yangu kwake sitamwangusha na nitaendelea kumwombea siku hadi siku. Naomba tena niweze kushukuru wanawake wote wa UWT Tanzania nzima kwa maombi, kwa simu zao za kunitia moyo na kunipongeza. Naahidi pia kwamba nitafanya kazi na UWT kwa uwezo wangu wote. Wanawake, kaeni mkao wa kula na kuja tufanye kazi. Ningependa pia nishukuru kanisa langu la Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, kwa maombi yao, nikianza na wachungaji, wazee wa kanisa, washirika wote. Asante kwa maombi yenu, nashukuru, asante. Mungu wetu ni mwema. Ningependa pia nishukuru familia yangu, mama yangu mzazi, familia yangu, kaka zangu, dada zangu na watoto wangu wote. Asante kwa kunivumilia, kunitia moyo. Mungu awabariki. Lakini pia naomba niungane na wabunge wenzangu na pia Watanzania nzima kwa msiba mkubwa tulioupata kwa kupotelewa na watoto wetu na ajali ya basi huko Karatu. Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Naombea wazazi wao faraja, nawaombea Mungu awape amani, wakubali yote, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Bwana alitupa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ngeonda basi nichukue nafasi sasa niweze kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Viwanda. Jamani, mi mchungaji, msinitanie. Ningependa nichukue nafasi hii na mimi niweze kuchangia machache katika hotuba hii nzuri ya Wizara ya Viwanda na Biashara, nikianza kumpongeza kwanza kabisa Waziri Mwijage, shemeji yangu, unafanya kazi nzuri nzuri kwa kweli.
Kazi imepata mtu, sio mtu amepata cheo, lakini ukweli cheo kimepata mtu sahihi. Unafanya kazi nzuri, tunafurahi na timu yako yote. Yaani kama uhamasishaji umeufanya, tunaona wawekezaji wakiingia na kutoka Tanzania, tumeona kwamba viwanda vingi vimefunguliwa, na hata hivyo tunaona pia juhudi yako, bado unajitahidi. Hata kama watu wakitupa madongo, nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamani, mtoto wa Kihaya anafanya kazi nzuri, tumshukuru. Ningependa kutia moyo mtumishi wa Mungu Mwijage pamoja na timu yako ya kwamba endelea mbele, ziba pamba masikio, mema uyachukue, lakini yale ambayo yakukatisha tamaa uyaache. Abantu babi wanasema Wahaya, watu wote sio wema, wengine wabaya. Kwa hivi jipe moyo, songa mbele. Na kwa asilia inajulikana ya kwamba watu wengi umshukuru na kumsifu mtu akifa. Siku ya tanzia ndio anasema oh, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa hivyo usijali, songa mbele. Rome was not built in a day. You have tried. Umejaribu ulivyoweza. Na lazima tuanze kidogo, polepole tutapanda. Huwezi kuamini, pengine baada ya miaka 5 Tanzania ndio itaongoza kwa viwanda vingi kuliko kote East Africa nzima. Kwa dira hii tunayoiona tumeridhika. Ningependa nitoe ushauri kwa sababu kwa kweli kazi ni nzuri sana na mwanga tunauona. Ushauri wangu wa kwanza ni punguzo la kodi. Jamani, kodi, Mheshimiwa Waziri, ungekaa na waziri wa fedha mkaangalia jinsi gani muweze kutoa incentive ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji wa ndani na hata wa nje. Yaani kodi ni kikwazo, kwa sababu kwa kweli ukihesabu kodi ni nyingi mno, zinakatisha tamaa. Hata mwisho ukijaribu kujumlisha unakuta kwamba faida ni ndogo sana, na kukatisha tamaa wawekezaji, na wengine wanafunga kabisa viwanda au wanafunga kabisa biashara zao. Inawezekana Tanzania ya viwanda, lakini pia tuangalie hao wanaowekeza wanakopa, hao wanaowekeza pia wana madeni, wana mambo mbalimbali. Kwa hivyo lazima tuangalie na sisi kama serikali tuone tunawasaidiaje. La pili, ushauri wangu mwingine ni kuwa nasema pia kuwa na Tanzania ya viwanda lazima kuwe na umeme wa uhakika. Lakini umeme wetu kwa kweli sio wa uhakika. Kama mnavyoona mara nyingi unakatika, kama mnavyoona pia na tozo linakuwa kubwa mno, hasa ukiwa na kiwanda ndo kabisa, yani jiandae kulipa mamilioni. Na hata kama unatumia dizeli vile vile, hata dizeli ni bei. Kwa hivyo nakuta kwamba mwenye kiwanda anakata tamaa, maanake faida ni ndogo mno. Lakini kama kweli tungekuwa tunafanya nao bega kwa bega kwa kuwasaidia, pamoja na kuwahamasisha kuja kuwekeza Tanzania, pia tuwasaidie na wao waweze kupata faida ili walipe madeni yale ambayo wamekopa.